Na mtazamaji wa Boxing Safari, tunaendelea na lile sakata ambalo linahusu mabondia wawili kati ya Jesca Mfinanga na EGINE Kayange ambao wameenda South Africa kwa ajili ya kupambana, lakini mpaka hivi sasa inavyosemekana malipo yao hayajakamilika, na vile vile hata hotelini ambapo walikuwa wamefikia wametolewa, wanaishi tu kwenye nyumba ya rafiki yake na promoter. Nimetoka kwa mwenyekiti wa chama cha mabondia Japhet Kaseba, kwa sasa nipo maeneo huku ya Mbura Kigogo. Nimemfuata meneja wa EGINE Kayange Siga One, na kwa namna moja nyingine tutaweza kusikia anasemaje kuhusiana na huo mchakato ama kuhusiana na hilo sakata la bondia wake pamoja na bondia mwenzake Mtanzania waliokwenda South Africa kwa ajili ya kazi. Inakuwaje?
Safi kabisa.
Wema.
Kwema.
Shwari kabisa. Bwana, kama ulivyosikia mitandao ya kijamii sasa hivi imechafuka kuhusiana tu na hilo sakata la mabondia wawili kati ya Jesca Mfinanga na EGINE Kayange. Wewe ukiwa kama meneja wa EGINE Kayange, sakata hilo unalizungumziaje kwanza na limekufikia tangu lini?
Sakata hilo limenifikia toka tarehe 23 na sakata hilo limenifikia na sijapendezwa nalo kabisa, kwa kuwa mabondia walienda kwa ajili ya kupigana na wamepigana vizuri, kwa kuwa na yote makando kando, ila kikubwa zaidi na pesa zao wamegomewa kulipwa. Wanaambiwa warudi Tanzania bila kulipwa pesa zao. Hilo ni jambo ambalo halipo.
Tuanzie hapo kwenye kupambana. Jesca Mfinanga pambano lake raundi ya kwanza pambano limegailishwa na ushindi kagua mpinzani wake. EGINE Kayange ndani ya raundi ya 4 inavyosemekana katokea shabiki kwenye kona ya EGINE Kayange karusha taulo ndani ya ulingo, ikimaanisha kuwa pambano ama EGINE Kayange ameshindwa kuendelea na pambano. Maana yake refa kavunja pambano, ushindi kagiwa Monica. Unazungumziaje?
Hilo ulifanyika ni uhuni tu wa watu wa South Africa, na inaonekana na hapo agent kama naye alihusika, kwa kuwa yeye huyo mtu alorusha tambaa anasemekana anamtambua vizuri na alikuwepo naye kwa muda mrefu, na mpaka huyo bondia mwenyewe alishamuona muda wote wapo na huyo agent wake
Kwa hiyo inavyosemekana huyu aliyerusha taulo ana uhusiano tu mzuri na promoter agent.
na promoter pamoja nadhani na huyo agent mwenyewe ambaye ni Innocent Mashali, kwa sababu walikuwepo wote kwa muda mrefu na aliwaidhinisha kuwa yule ni rafiki yake, ila baada ya kurusha taulo baadaye akamkataa akasema amjui na amtambui kwa kina design aina yoyote. Kwa hiyo katika kitendo kibovu kabisa na cha kihalifu ambacho nikiona alichofanyiwa bondia wangu sijakipenda ni hicho cha yeye kumtuma mtu arushe tambara, na wala hilo halina kupita kushoto wala kulia. Ni agent ambaye amehusika pamoja na huyo promoter wao kufanya kitendo kama hicho, kwa sababu uwezekani mtu ambaye ulikuwa unawasiliana naye, unaongea naye na umemwaminisha bondia kuwa huyu ni rafiki yangu ambaye tutakuwepo naye, kumuona wala usiwe na shaka naye. Mwisho wa picha huyu anarusha tambara, baadaye unasema huyo mtu simtambui, huyu ni South Africa tu, nilikuwa namuona tu juu kwa juu. Anasema umtambue kivipi wakati wewe ulikuwepo naye na umemwaminisha bondia kama huyu ni mtu wangu?
Tumetoka kwa mwenyekiti wa chama cha mabondia Japhet Kaseba, yeye anadai kuwa mabondia mara nyingi hawapiti kwao, hasa wakiwa na mechi za nje, wanaenda moja kwa moja TPBRC, hali ya kuwa ambayo hata likitokea la kutokea kama hilo, mnawapa wakati mgumu chama cha mabondia kwanza kutafuta utaratibu ama usaidizi wa kusaidia haki zenu ama haki za mabondia. Ni kweli huwa mnapita moja kwa moja kwenda TPBRC?
Kama mechi kama hiyo, manake agent ndio huwa anafuatilia mambo yote ya vibali na wala sio bondia. Mechi endapo ingekuwa imemfikia bondia ndo angefuatilia, angemfuatia mwenyekiti wake wa ngumi, angeenda TPBRC kama BMT, vyote angehusika ni yeye, ila hapa alikuwa anahusika ni agent.
Kwa agent moja kwa moja ameruka amekimbilia TPBRC.
Sahihi kabisa. Karuka akimbilia TPBRC bila kuwasiliana na chama cha mabondia. Na hapo kinapoonesha kuwa chama cha mabondia na TPBRC kuwa hawana uhusiano mzuri na mawasiliano mazuri. Kama bondia katoka na kafika TPBRC, ni cha kwanza kuuliza umetoka kwa mwenyekiti wako, taarifa hizi anazo, kuwa wewe unaenda kupigana nchi gani na unakaa siku ngapi na unapewa hata kiasi gani. Manake chama cha ngumi pamoja na huyo TPBRC, chama cha mabondia, hawana uhusiano mzuri kiongana na BMT.
Endapo umempa bondia amekuja kwako kuwasili kwa kusema naenda kupigana, unampaje kibali na uwezi kumfuatilia nyuma kwa anapoenda ni sehemu gani, ni sahihi hiyo sehemu anaoenda, na hayo hapo anapofikia patakuwa ni sahihi, na kule kuna chama cha ngumi. Kama wewe unampa kibali, maana yake inabidi wewe kama TPBRC uwasiliane na watu wa chama chenzio cha ngumi cha nchi yoyote ambayo anapoelekea. Kama tunapoongelea hapa South Africa, TPBRC itakiwa kuhusiana na South Africa. Ila jana rais mwenyewe wa ngumi kasema kwa swala hili baada ya kumfikia kwake kashawasiliana nao na mambo yanaendelea na michakato, majibu mengine amesema atanijulisha.
Na umesema hapo inavyoonekana ni TPBRC hawana uhusiano mzuri na chama cha mabondia, hali ambayo ikifika tu wana kama kugonga mihuri, kama kuadhinisha, wanaadhinisha bondia anaondoka. Na mpaka hivi sasa Watanzania wangependa kufahamu, wewe ukiwa kama meneja wa bondia Egine Kayange ambaye amekwenda na Jesca Mfinanga huko South Africa, maendeleo yao yapoje mpaka hivi sasa? Inavyosemekana wametolewa hotelini, wamepelekwa tu sehemu nyumbani tu kwa mtu. Hizo taarifa unazo, na huyo mtu ni nani?
Taarifa ninazo kuwa ametolewa kwenye hoteli, wamepelekwa kwenye nyumba ya mtu. Huyo ni mtu ambaye tu yupo, ambaye hana information yoyote kwa kwetu sisi, kwa sababu sisi tunaomtambua ni promoter na matchmaker. Kama matchmaker ndo tunaojua kawatoa mabondia kwenye hoteli akawapeleka kwenye nyumba ya mtu, na huyo mtu sisi hatujamtambua, na wanakaa kama wanapokaa sehemu nyumbani kwao kama sehemu zingine, ila hawana uhuru kama huo unaotambulika, na wamepeleka sehemu ambayo sisi kwetu ni hatarishi, kwa sababu mji kama Soweto sio mji mzuri sana, na huwezi kumpeleka bondia ambaye ameenda kupigana mkanda ukampeleka kwenye nyumba ya mtu. Hilo swala ni haliwezekani. Hata sisi hatujawahi kumchukua bondia nikasikia akafikia kwenye nyumba ya mtu hata siku moja.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa wewe kama meneja, utaratibu umefikia wapi katika kuhakikisha bondia wako na mwenzake wanarudi salama Tanzania na kile ambacho wameahidiwa kama stahiki yao waweze kupata, umefikia wapi?
Wao mpaka sasa hawana majibu kamili. Majibu walitupoelekeza kwa mpaka Alhamisi ndo wanaweza akapata hiyo stake yao na ndo akarudi Tanzania. Kwa sasa mpaka sasa hivi ni mawasiliano bado na rais wa ngumi kwa namna hiyo iliyofikia kwa leo sijawasiliana naye. Maamuzi aliyosema chama cha ngumi cha kule kawatumia taarifa kuwa wanaendelea kufanya mchakato wa kupa ili wapate stake zao na wapande ndege warudi Tanzania.
Kumekuwa na hizi figisu figisu tangu enzi hizo, mabondia wakitoka nje ya nchi wakifika huko wanapata figisu kama hizi. Sio mara ya kwanza kuzisikia hizi. Unadhani nini kifanyike ili mradi hili swala lisiwe linajirudia mara kwa mara? Tumeona uongozi wa TPBRC umesimamishwa, umewekwa uongozi mpya, lakini tu hajachukua muda yanatokea haya. Tumeona kwa kina Amadi naye ametoka amerudi analalamika hivyo kutoka Ghana. Hapa tena wakina Jesca nao ameenda amekwama huko. Unadhani nini kifanyike katika uongozi wa ngumi?
Uongozi wa ngumi ujipange kisawasawa, maana kama jambo yameshatokea, kwa kuwa chama cha ngumi nikiungane na chama cha mabondia kwa pamoja. Huwezi mruhusu bondia kumgongea mihuri endapo hujaongea na chama cha ngumi cha mabondia. Kwa swala hilo sasa hivi wajipange kivingine zaidi, na kubondia unavompa kibali uhakikishe anapoenda ni salama na ataporudi arejee salama.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Siga One, meneja wake na Egine Kayange ambaye ametoka ama ameenda South Africa huko, na kwa namna moja ama nyingine alienda na Jesca Mfinanga, mpaka hivi sasa hawajarejea na wamekutana na vikwazo hapa na pale, ikiwemo tu pesa zao za malipo hadi hivi sasa hawajaingiziwa ama hawajapewa, na promoter wa pambano hilo amewatoa kwenye hoteli ambao amefikia na amewapeleka kwa rafiki yake nyumbani, akisema kuwa hotelini gharama itakuwa kubwa zaidi, na amewaahidi kuwa ifikapo Alhamisi kuwa malipo yao yatakamilika na wataweza kurudi nchini. Mimi naitwa Hamadi Kombo na nilikuwa nakuletea huu mwendelezo wa kuhusiana na hilo sakata la kina Jesca na EGINE, na nilikuwa na Asha Kabuga, na hii ni Boxing Safari. Tukutane siku nyingine.